Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na maneno ambayo ameyazungumza aliyekuwa mpenzi wa Harmonize Konde Boy. Huyu hapa si mwingine bali ni BRIANA. BRIANA Jai, BRIANA kutoka Australia, yule baby wa Harmonize ambaye ana asili ya kizungu. So ni kwamba bwana BRIANA ameandika kitu, oh sorry, ameposti video kabisa, alikuwa anazungumza directly kupitia ukurasa wake wa Instagram. BRIANA bwana amezungumza mambo kadhaa na kuweka wazi kule address ili swala ambalo linaendelea huko mitandaoni baada ya kuonekana Harmonize kama vile anaanza kurudi taratibu kabisa kwa mpenzi wake wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Kajala Masanja. So ni kwamba Harmonize bwana anajaribu kurudi kwa Kajala, na ni ghafla of course, lakini tulikuelezea kuhusiana na vitu ambavyo alivizungumza Harmonize kuzungumzia na mahusiano yake yeye na BRIANA kwamba ameshaachana, na sababu ya kuachana alitoa sababu mbili, kwamba mojawapo ilikuwa ni kwamba BRIANA yeye alikuwa yuko tayari kuhamia Tanzania kuwa permanent settlement yake, yani kwamba BRIANA hakuwa tayari kuhamia Tanzania kwa ajili ya kuishi makazi kama makazi yake ya kudumu, na pia vile vile Harmonize na yeye pia hakuwa tayari kwenda kuishi Australia. Na pia vile vile kitu kingine ilikuwa ni kwamba Harmonize alimwambia ukweli BRIANA kwamba hana uhakika kama ame move on kwa Kajala kwa sababu aliachana bila ugomvi. So kutokana na hivyo vitu ambavyo amevizungumza Harmonize bwana, BRIANA ikabidi bounce, aondoke, na hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa kuna ujumbe hapa ambao BRIANA bwana ameuelezea na page nyingi sana zimeandika kuhusiana na hilo ina hiyo issue, ambapo kuna page hapa imeandika kwamba baada ya mwanamuziki Harmonize kuweka wazi juu ya kuvunjika kwa penzi lake na aliyekuwa mpenzi wake mzungu yule BRIANA, raia wa Australia, na yeye pia ametoa habari kuthibitisha taarifa za kuvunjika kwa penzi lao. BRIANA ambaye kwa sasa hivi yuko kwao nchini Australia ametumia Insta story yake kama alivyofanya Harmonize kuelezea kuachana kwake na mwanamuziki huyo, huku akidai kuwa hakuna tatizo lolote baina yao na siku moja atarudi jijini Dar es Salaam. So hayo ndo maneno ambayo ameyasema BRIANA Jai mwenyewe ambaye ni mpenzi wa zamani. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema tu kwamba ni mpenzi wa zamani wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Sasa nataka hapa nikuwekee sauti umsikilize BRIANA mwenyewe kwa sababu ameelezea kwa Kiingereza, na hivyo ndio kwa Kiswahili nimeshasema, kwa hiyo unaweza pia ukasikiliza kwa Kiingereza jinsi yeye mwenyewe alivyokuwa anapasua yai. Hebu sikiliza hapa alafu tuendelee.
Hi everyone, it's BRIANA. I'm home in Australia at the moment. I just wanted to come on here tonight to confirm that yes, Harmonize and I have broken up and have been for a while now. Unfortunately, it didn't work out in the end, as I believe our priorities were a little bit too different for what we wanted in our lives. But we did have an amazing few months together. I'll never forget the memories that we shared, and I pray that he finds happiness and love and peace. And I miss my Tanzanian family so much. Thank you for everything, all the love you've shown me as a country and the city of Dar. Thank you. I'm sure I'll be back one day.
Yeah, so hivyo ndivyo BRIANA alivyoelezea kizungu kabisa, bwana, short and clear. Ameelezea tu kwamba na pia vile vile amegusia kwamba ni kipindi kizuri sana, ameenjoy sana miezi michache ambayo alikuwa ana spend hapa Tanzania katika jiji la Dar es Salaam na Harmonize. Kuna memory nyingi sana hawezi kuzisahau na vitu vingine kama hivyo, na ameahidi kwamba kuna siku moja kuna uwezekano akarudi jijini Dar es Salaam, na ameelezea kwamba wameachana kwa muda kidogo sasa hivi, sio kwamba wameachana jana au juzi baada ya hizi issue za Kajala, hapana, ni kwamba wameachana kitambo kidogo. So hivyo ndo jinsi BRIANA alivyoelezea, lakini hakuishia hapo. BRIANA akaja akaweka tena ujumbe mwingine kwa lugha fasaha kabisa ya Kiswahili. Hapa ndipo alipotuacha hoi, ameweka ujumbe fasaha wa lugha ya Kiswahili. Hebu ngoja nikusomee hapa katika Insta story ya BRIANA aliandika kwamba kwa sasa niko nyumbani Australia, ni kweli tumeachana na Harmonize na Namtakia kila la heri maishani mwake. Nashukuru kwa wale wote walionisapoti nilipokuwa Tanzania. Nawapenda wote na kwa hayo nitarudi kuwatembelea tena inshallah. Mambo hayo. Hiyo imeandikwa katika Insta story ya BRIANA, kiasi kwamba watu wanashangaa mbona BRIANA bwana hajabananga Kiswahili, ameandika Kiswahili ambacho kimenyooka. Ni kwamba ametumia applications zile za kutafsiri lugha au kuna mtu amemwandikia yeye akapesti. Lakini all in all ni kwamba hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini kitu kingine ambacho kimewacha watu hoi ni kwamba tunafahamu kwamba wasichana wengi sana wakishaachana na mtu waga wanafuta zile memories, baadhi ya memories, lakini hii inavyoonekana kwamba break up yao ilikuwa very peaceful. Maana tumeona kwanza kabisa BRIANA bwana hajabadilisha jina la pale juu, kwa sababu anajiita BRIANA TZ mpaka leo, tofauti na ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu tunafahamu kwamba zamani BRIANA alikuwa haitwi BRIANA hivi TZ. Hii TZ imekuja baada ya harmonize kuwa katika mahusiano na harmonize. The same thing applies kwa Sara. Sara alikuwa anaitwa Sara Michelotti, lakini baada ya kuwa na harmonize akabadilisha pale handle ya Instagram akaandika Sara_TZ. So the same thing applies pia kwa BRIANA, na yeye pia Briana_TZ imekuja baada ya kuwa na mahusiano na harmonize, yani ile ni kwamba Tanzania, yani kuwakilisha nchi. Tunaelewa tena TZ maana yake unawakilisha nchi ya Tanzania. So kwa ujumla ni kwamba pia vile vile kuna picha nyingi sana bado zinaonekana za harmonize. Hata hivi karibuni tu ukipita katika page ya BRIANA unakuta kuna picha kibao za harmonize na vitu vingine kama hivyo. So inaonyesha kwamba kama ni kuachana basi wameachana peaceful, lakini kuna watu wengine wanahisi kama vile ni mchezo fulani hivi unachezwa. Wawili hawa bwana hawajaachana, sema wanafanya hivi, labda kuna vitu fulani vinatakiwa kuja kutokea huko mbeleni, lakini all in all time will tell. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ngoja tucheki hapa baadhi ya comment kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana na swala hilo, lakini nilikuelezea tu kwamba hii jinsi alivyoandika hapa BRIANA lugha ya Kiswahili kimenyooka namna hii, watu wamekuwa wakijiuliza. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana, mambo haya ambao tunaelewa, dada karudi kwenye kazi yake, Hamo usingemuweza huyu, wale wa Snap tumeshaelewa, subiri nitawaleteni news kamili. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ameandika, hii hapa ni habari trend, amesema bwana BRIANA maskini ndio kishaachana na harmonize, hivyo ameweka emoji nyingi sana za huzuni. Okay, kuna mtu mwingine amesema huu mbona ni mwandiko wa harmonize kabisa, amejiuliza hivyo. Of course wanaweza wakawa bado wanawasiliana wakabaki kuwa marafiki, hivyo vitu vinawezekana, hususan ukiwa kama umedate na mzungu, obviously ni kitu cha kawaida, lakini kibongo bongo tukiachana ni vita. Okay, lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa imekuja kuweka comment hapa. Comment ni nyingi kama nilivyokueleza bwana kuhusiana na hii issue ya BRIANA kuandika Kiswahili kimenyoka hivi kuhusiana na kuachana kwake yeye na harmonize. Okay, kuna mtu amesema kwamba mbona huu mwandiko ni wa Konde kabisa, huyo ni Uda 255. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana kumbe BRIANA anajua Kiswahili, huyo ni Young Kailan. Okay, Pure Photographer anasema bwana maelekezo tafadhali. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana hii ni Google Translate au ni yeye mwenyewe ameandika hivi. Kuna mtu mwingine anaitwa Mary D 254 kutoka Kenya ameandika kwamba bwana she knows Swahili, amejiuliza hivyo. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.